Bwana asifiwe. Ni wakati mwema, nataka tuombe. Simameni juu tuombe sababu ya Mungu. Na tutabarikiwa sana. Ngoja tuombe sababu ni wakati mwema wa maombi. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Mungu mwema Jehova, na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe umetusanya ndani ya nyumba yako haswa jioni ya leo Mwokozi. Leo ni Tuesday jioni na ni wewe umefanya tuwe na katika ushirika Jehova. Tunakushukuru Mwokozi, tunasema Mwokozi ni asante. Pokea shukrani zetu Jehova, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wakati huu ni mwema tunapoendelea na hii ibada ya Jehova, pelekana pamoja nasi mwanzo huu hadi mwisho, sababu wewe ni Jehova. Maufalume hutumwa hewani, chini ya ardhi na ndani ya maji. Inaleta confusion na mbaya Jehova. Tumekataa hiyo maroho na tumeiangamiza in the name of Jesus Christ. Tumetangaza mwangaza, tumetangaza amani na tumetangaza breakthrough. Tembea nasi Jehova na utupe nguvu zako na utupe wema wako. Roho zote baya zielekee kuzimu, zikojee kumlaki Jehova, akuje na asiweke jehanamu. Tangaza mwangaza, amani na breakthrough. In the name of Jesus we pray and we believe. Okay, Bwana asifiwe. Kaa chini kidogo ndio tuongee mawili. Na ni sababu ni vyema kuongea maandiko. Kisoma Yohana 4, ni vizuri kusomanga hiyo maandiko. Hiyo ni maandiko huwa inatajwa mara nyingi hapa. Yohana, wale wanajua hiyo kitabu ya Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitabu ya Yohana iko na mengi na mazuri, na yetu na tunafaa kuisoma. Bwana asifiwe. Ukisoma Yohana, hiyo Yohana 4, pale 23 inasemaga hivi. But the hour is coming, hiyo ni John 4 and verse 23. John 4 na Kiingereza and verse 23 inasema hivi. But the hour is coming and is now here when the true worshippers, Bwana asifiwe, will worship the Father in spirit and truth. For the Father is seeking such people to worship him. Bwana asifiwe. Kuwa tuko kanisani Tuesday kama ya leo ama wakati kama huu, maana inasema kutoka wakati wa Yohana akasema muda ulikuwa ukuje na ushafika tayari. Na anasema ndio wale ambao true worshipers ni kusema na ulize ni here. Tunasikia kuna mahali imetaja true worshipers. True worshipers ni kusema kumuomba Mungu na kumwabudu hawezi abuduliwa tu aabuduliwe, ama hawezi inuliwa tu ama aombwe ama watu wampe sifa tu wampe. Watu wa kumpa Mungu sifa na wa kumuinua ni lazima wajiandae kuwa true worshipers. True worshipers ni kusema watu walio na kweli na roho. Mtu kama hako na kweli, unajua kweli na roho ni kusema aje? Kweli na roho ni kusema uko na uhakika na yale mambo unasema. Bwana asifiwe. Uko na uhakika na kwenye unaenda. Uko na uhakika na ule Mungu ambaye alikuita. Uko na uhakika huo. True worshipers. True worshipers ni kusema kama umama amekaa hapa chini, umama mama we anaitwa nani huyu mama? Mama Risa. Unaona huyu mama si rafiki yako? Si rafiki yako? Unajua ninafaa sababu mmejuana muda mrefu, si ndio? Mmejuana, mnakujaga chachi pamoja, unajua kwake na mmekaa hapa karibu muda mrefu sana. Wewe uko na uwezo wa kutuambia either huyu dada ni true worshipers ama ni false worshiper. Kuna mtu anaweza kuwa mwema sana church, nguo nini na msafi, lakini outside there is not a true worshipper. True worshipers ni kusema mtu anafuata maneno yake kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua dunia hii kuna wachungaji ambao sasa hivi wanahubiri kwa makanisa, angalia. Lakini kuna maneno inawanyonga nyonga kwa sababu mtu ni kahaba na anashindwa anaenda kuambia watu kahaba ni mbaya namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ni anataka kuworship the Lord ama kumwabudu, lakini hawezi sana sababu he or she is not a true worshipper. And as here maandiko imesema hao ambao ni true worshipers, ambao wanamwabudu Baba aliye mbinguni katika kweli na roho, ati ni kama hao Mungu awatafutao. Na hapa ndipo nasemaga mara nyingi, leo ni Tuesday, saa hii ni saa 8. Ngoja nikwambie, hapa tunakujaga hata Sunday na siku zingine zote bila Mungu kutafuta mtu wake, amutafute na amuone. Kama mimi Nakuwaga na shughuli nyingi. Hata kama nakuwa na shughuli nyingi, huwa ninatafutwa na Mungu. Na ni vyema kupatikana, sababu anapoamua kukutafuta, kama hutapatikana kutakuwa na shida kwa mwili wa mtu, kwa boma na kwa kazi na kila mahali. Mungu akiamua upatikane mahali, ugumisha roho yako kabisa, ugumise, ugumise. Hakuna lingine atatumana tu, na anapotumana unakuta ya kwamba kuna mtu fulani aligumizanga roho kabisa, alikuwa anaitwa Judas. Hakuna bali alienda. Bwana asifiwe. Aligumisha roho na akaigiwa na unafiki ndani yake. Finally hiyo mambo ikaleta shida. Bwana Yesu asifiwe. As we continue today, leo mimi nataka tuombee mambo na nchi yetu ya Kenya. Let us tukubali tu, watu wa Mungu, tukubali tu. Na leo sitaki tuombe dakika chache zinafikirianga ati unaenda kwa sifa. Tulisifu hapa Sunday na tulifanya vizuri. Na mi leo nataka tuombee nchi yetu ya Kenya. Tuiombee nchi. Haya, tuombee viongozi wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tuombee, ni maandiko, tuombee viongozi. Bwana asifiwe. Tuombee nchi na tuombee viongozi. Pia tuombee kanisa zilizo na kweli na roho. Wakati wa kuombea makanisa tu tuziombee umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuombea makanisa tu tuiombee umei. Kuna kanisa iliombewa mpaka na Wanaisraeli na watu wote na ikaisha tu. Ilikuwa inaitwa elimu. Exodus 5, ni Exodus what? Exodus 15:27. Kanisa ilikuwa inaitwa elimu, watu waliingia ndani na wakakuta vipawa na karama na wakajenga hema zao pale, wakatulia kwa muda. Finally Mungu aliwaondoa wote pale. Sababu hiyo kisima iliremain kuwa na shida, Wanaisraeli wote wakaondoka, ikaachwa, Wanaisraeli wote wakaondoka pale, kukaachwa wa Misri. Nataka kusema namna gani? Kuna kanisa hata uiombee. Bwana asifiwe. Kama kitu sio cha kudumu na kimekataliwa, kimekatali. Na kitu hukataliwa sababu ya dhambi. Bwana asifiwe. Dhambi ndio hufanya kitu ikataliwe. Hiyo ni kisima kilikataliwa hivyo. Na saa hii tunaongea na nyinyi hivi, venye nchi iko na mambo inaenda, kuna watu hata wachungaji wamezoea kufanya mambo kihore katika nchi ya Kenya na ulimwengu, hata maeneo yenye imetuzingira na kwingi sana. Na ni wakati mahali tumefika tuombee kanisa zilizo na kweli na roho zidumu na zidi kuendelea. Kanisa zingine ama nchi yetu ya Kenya nayo iombewe, na pia tuweze kuombea kitu kinaitwa viongozi wa nchi yetu ya Kenya. Let us pray for the government, let us pray for the church, and let us pray for the country of Kenya. Hii nchi ni ya Mungu. Ama hamjuagi hivyo? Nchi ya Kenya ni ya Mungu. Nchi ya Kenya ni ya Mungu. So, na ndio sababu sisi ni wa Mungu na tuna jukumu kubwa sana ya kuombea nchi yetu ya Kenya. Bwana asifiwe. Haswa mahali mambo imefika, kitabu hii inasema hivi. Yakobo 5:13 inasema hivi. Yakobo 5:13 inasema hivi. Is anyone among you suffering? Let him pray. Is anyone cheerful? Let him sing praise. Hiyo ni kumaanisha suffering ni kusema kuna mtu anataabika, kuna mtu anasikia, kuna mauzito anapitia, kuna mtu ameona shida kwake kwa nchi ama mahali popote pale. Maana inasema ukisikia you are suffering ama usikie ndani yako kuna mambo unapitia magumu, maana inasema hiyo mambo hakuna lingine, ni upige magoti uombe. Bwana asifiwe. Nchi ya Kenya tuko katika shida ama mnaona tuko namna gani? Eh? Bwana asifiwe. Wamama katika nyumba zenu mnaona mambo aje? Eh? Pastor, mami, unaona mambo aje Kenya? Unafanyaje sasa? Ni nini? Okay, what are you doing now? Unataka tufanye nini sasa? Mambo ni mazito hapa na pale, ni magumu. Is any among you suffering? Anyone among you suffering? Let him pray. So what we can only do in our country Kenya today, as church, as family members, as parents, it is to pray, and everybody else wherever one may be, ama mahali popote mtu anaweza kuwa, hakuna lingine ni kuamuka na kuomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni tuombe ndiposa Mungu aonekane. Haleluya. Sisi hatuna lingine ni kuomba. Na si Mungu mwenye nguvu na uwezo si yako mbinguni. Si yako na uwezo wa kuteremka na kufanya mambo mazuri. Kwa hivyo tuombee the government, tuombee nchi ya Kenya na tuombee sana kanisa zilizo na kweli na roho.
Na roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisikia nikiomba hiyo nikisema tuombe hiyo mambo ni sababu ya sababu njema ya Mungu. Bwana asifiwe. Hivi karibuni kuna mambo mtasikia Mungu akinena na hatuendi mbali. Kuna mambo mtasikia Mungu akinena na atanena tu sababu ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu ni mwenye nguvu sababu hawezi gawana utukufu na yeyote ule. Awe pastor awe nani, hawezi gawana utukufu na Mungu. Na mtu yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Kwa hivyo ni wakati wa kuomba. Mimi nataka ukienda kuomba, kuna hii maombi tunaombaga na tongues. Hiyo ni First Corinthians hiyo 14 and verse 1. Tongues inafanyaga roho ya mtu iwe kubwa na unaweza kuaccess mambo makubwa hapa duniani kutokana na Jehova. Kwa hivyo nataka tusimame tuombe, na tutakapoomba, nimesema tuombe nchi yetu ya Kenya, tuombee serikali na tuombee kanisa zilizo na kweli na roho. Sidumu na sisi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maana nimesema siku za mwisho kutakuja manabii wa uongo na wa ukweli. Wa ukweli. Mtawajua na nini? Mtawajua na nini wa uongo na wa ukweli? Haleluya. Hata viongozi mpaka hapo tumefika, viongozi wa nchi zetu kama Kenya na Hoya, tunafaa kuzidi kujua viongozi ambao wanamuogopa Jehova kupitia matunda na mambo yenye wanafanya. Bwana asifiwe. Kama wachungaji tunawajua na matunda yao na mazao yao, ama manabii wenye ni wazuri na wabaya, tutatofautishana na matunda ama mazao. Hata kwa nchi yetu na kila mahali ni lazima mazao iangaliwe kabisa. Mazao iangaliwe kabisa, sababu kuna Mungu mbinguni. Tunapoenda kuomba, mimi nataka ujiachilie Mungu kabisa kwa ajili mpaka ya wenye wako huko nje. Kuna watu hawaombangi, kuna watu hawajaiokoka ati wanajua kuomba ni nini. Na hawa watu wote hudumishwa na maombi ya Wakristiano. Bwana asifiwe. We should pray for the government, we should pray for the country Kenya, and we should pray for what we call kanisa zote zilizo na kweli na roho. Sio bebe sidumu, watu wa Mungu waweze kuona kukupotelea na kwa roho mahali watapeleka roho zao siweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yote itakuwa mazuri. Siku hizi kuna makanisa mtu anaenda, we sikilizeni hapa sababu mnafaa kujua hivi. Kuna kanisa watu wanaenda hasa mama ama wazee. Unakuta mama fulani badrede akasaidiwe na mzee fulani na ni bishop ama reverend ama pastor. Mama fulani ameanza bishop anataka kumfanya bibi yake pia. Bwana asifiwe. Ama unakuta bishop ni mama ama pastor ni mama ama reverend ni mama ama pastor ni mama. Unakuta anakutwa na wazee, kazi yake ni kutaka kuwafanya kuwafanya manini mabwana zake. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha mahali tumefika nchi yetu iko hapo iko lakini chochote kilicho na kweli na roho lazima kiombewe, ama kanisa yote iliyo na kweli na roho lazima iombewe. Yeyote aliye na kweli na roho lazima asapotiwe na maombi. Bwana asifiwe. Na nyakati hizi ni zile zinaambianwa, wenye anafanya vibaya afanye kabisa. Yeah. Na mwenye anafanya mazuri afanye kabisa. Kenye kiko karibu na mimi kama Pastor Njoroge hawezi fanya mabaya. Kwanza ukiwa pastor ama nani? Karibu na mimi mtu hawezi fanya mabaya, nitawika, nitapiga nduru. Mamu nini ningekira? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikiona shida, maandiko imesema tuombe. Hapo chini nasema mkishaomba muone mazuri, muipe saburi, mshukuru, na pia mambo ikizidikana muite wase wakani nao wamuombe na kumwombea kwa imani, na tena wawapake mafuta. Na after kuombewa kwa imani, kupakwa mafuta, mtu husimama maishani. Kwa hivyo Kenya yetu mahali tumefika ni Mungu, economy mahali iko Mungu anaiona akiwa mbinguni na macho yake yote. Kenya venye inaenda anaiona. It is upon us to pray. Hallelujah. Ni wakati wetu wa kuomba. Ni sababu hatuwezi ongea kama watu ulimwengu, tusije tukiongea. Ngoja tuombe Mungu kwenye anaona anaweza pitia. Wakati mwingine safari iondoke, ama sababu safari iko mingi, watu wanateta, kelele ni mingi huko nje, kuvinyika ni kwingi kwa wengine maishani, na hatuna lingine ni kuweka hope in God mwenye wako na jawabu ya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka uende mbele ya Jehova, na ukienda mbele yake, sijui kusafa kama uko na safari ni wewe ama kuna mahali unateseka hapa na pale, wewe ndio unajua unateseka hadi wapi, umepitia magani, unajionea magani hapa Kenya na hapo kwenu watu wanaongea namna gani siku hizi. Bwana asifiwe. Tuombe nchi yetu mpaka hii mambo ya El Nino, hii mambo yanasemekana ya El Nino hii.
Na watafsiri wa na hawa watabiri wa hewa. Sema mambo ya El Nino, na El Nino sio mvua kidogo, inakujaga ikiwa mvua kali na mvua kubwa. So tunafaa tuombe Mungu, watu wasikufe na wasikufe, wasiangamie manyumba, atu protect sababu ni Mungu. Bwana asifiwe. So as we gonna pray, mimi najua pengine kwenye kuna vurikaga maji wewe sio, hata kama hamuna mtu kule, hiyo hao watu wanaishi kule ni watu. Na mtu kufaketi leo na ama kesho na ako na nyumba na watoto na nini, inakuanga ni kazi gumu. Hata kama wanaambiwa wahame, it is a very, ni kazi kubwa sana na kazi gumu. So kama kanisa tunafaa kuombea nchi yetu ya Kenya. Wakati huu kuna mafuriko iko njiani, tuiombee Mungu aonekane ndani yake. Imesemekana na watabiri wa hewa, sio mimi nimesema, na tumekuwa tukisikia. Bwana asifiwe. Na hatuwezi ignore hiyo mambo. Tunafaa kuiombea. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafaa kuishi kushikilia nchi yetu na maombi. Haleluya. Na si Mungu ataonekana, si Mungu atakuwa mwaminifu hata yeye kwako kwa boma. Leo nataka uombe almost 1 hour. Mimi usiniambie leo nataka kusifu ama nini, nataka uombe kabisa mpaka ulale pale chini kwa kiti ama ulale, uombe kabisa 45 minutes hivi, uombe kabisa, uombe kabisa. Ni sababu sisi ni watumishi, tumesikia venye watu wanaongea na huko nje, watu wengi wanalalamika, wanateseka mpaka roho zao zimeanza kutetesa Mungu, na Mungu akiteteswa sana hutuma manyoka inaua watu. Ama hamjuagi? Watu wakikubalizwa kuteta kabisa, watete watete, finally kutetesa Mungu sio kusudi na kumuuliza maswali mingi, anatumanga manyoka na inaharibu watu na inawaua wanaisha. Kutetesa Mungu sio kuzuri. Sisi ni wa Mungu, tuliokoka tukapewa Roho Mtakatifu. Ni kazi yetu ni kuomba, na tunapoomba kunakuwa kuzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi ndio tunafaa kupaka nchi mafuta, sisi ndio wazee, sisi ndio wachungaji, sisi ndio washirika, sisi ndio watu ambao tumeokoka na tunamwamini Mungu na tuliokoka tukapewa the Holy Spirit. Tunafaa kuinulia nchi yetu madhabahu ya maombi, tunafaa kuinulia madhabahu ya sadaka, tunafaa kuinulia na njia hizo zote. Haleluya. Na mimi niko na uhakika ya kwamba kwenye kuko na shida, mahali kuko na shida inaleta suffering, Mungu anawe ataondoa. Si ni Mungu mwema? Everywhere there is a problem. Unaona nchi yetu ya Kenya mahali tumefika kupitia maombi, Mungu anajua mahali popote kunaweza kuwa kuna shida. Na tunapoomba atatuma malaika wake, nguvu zake, wema wake na utukufu wake, na atatembea, na all suffering will come to an end. Haleluya. Lakini tukinyamaza, tuzidi kusema, tukiteta, tumewa mashida, manyoka na nyoka za kiungu, ama ile manyoka inatumagwa, wewe huwezi stahimili wewe. Ni manyoka mabaya. Hiyo ni kusema ni magonjwa, maraana, mashida na kunakuwa kubaya. Kwa hivyo nataka tuende mbele za Jehova na uombe kabisa, haswa na lugha ya mbinguni. Haleluya. Si unatazama ile mambo unaenda kuombea sasa. You pray, you pray, you pray, you pray, you pray until you pray again. Ndio na sisi tukiondoka hapa nchi yetu iwe salama na mambo ingine Mungu iweze kumfikia. Mungu ni mwaminifu, sababu anasema hata kabla hata hatujaomba anajua mahitaji yetu, lakini tunafaa kumuomba sababu ni Mungu. Bwana asifiwe. Na tunafaa kumtambua sababu ni Jehova. Inua Bwana, inua Bwana, dai. Inua Bwana,
Inua Bwana,
inua Bwana daima. Hey, inua Bwana, inua Bwana, moyo wangu, yo wangu.
inua Bwana, moyo wangu, inua
Inua Bwana, moyo wangu dai.
daima,
Inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana,
inua Bwana daima, inua Bwana
inua Bwana hema, hey, inua Bwana, inua Bwana, moyo wangu, yo wangu, inua Bwana, moyo wangu dai.
daima, Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima,
Inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana,
inua Bwana daima, inua Bwana
inua Bwana daima, hey, inua Bwana, inua Bwana, moyo wangu, yo wangu, Bwana, moyo
daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo
Wangu,
Omba Bwana
moyo wangu daima, lilia Bwana, lilia Bwana daima, lilia Bwana, lilia Bwana daima, lilia Bwana, lilia Bwana, moyo wangu, moyo wangu, Bwana, moyo wangu daima, omba Bwana, omba na daima, omba Bwana, omba Bwana, ema, hey, omba Bwana, omba Bwana, moyo wangu, moyo wangu,
daima, lilia Bwana daima, lilia Bwana daima, lilia Bwana moyo wangu, lilia Bwana moyo wangu daima. Omba Bwana daima, omba Bwana daima, omba Bwana moyo wangu, omba Bwana moyo wangu daima.
wangu da. Go before the Lord now, enda mbele ya Jehova. Muombe sasa na umulilie kwa shida zako wewe mwenyewe, kwa shida zenye ziko nchi ya Kenya hapa na pale, kwa shida zenye ziko katika mashule, katika hospitali, safari yote iko kila kona uiombee, na Mungu anatenda mambo mema. Rama shakara baganda, rima zeketerebo zakara baganda, rima shekerebo zakara baganda, rima zakatara baganduru shakiribo zaya, rima zakara baganduru bugande, rima zakara baganduru gandiri ganda, rima shakara bazakara bagande, raba shakara baganda, rima zakara baganduru shikiribo zaya, oh rima zakara baganda, rima zeketerebo zeka, rima zakara bagandere shikiribo zaya, rima zakara bagandere shakara bagandu, rima zakara bagandere shakara bagande, rima zakara baganduru shikiribo zaya, rima zakara baganduru ganda, rima zakara baganda. Oh Jehovah Master Relation Tiribozaya, Oh riba zakara baganda, Oh riba zekerebozaya, Oh riba zakara baganduru ganda, Oh riba zekerebozaya, Oh riba zakara baganda. Oh Jehovah Master Relation Tiribozaya, Haribaganda, Horibazakarabaganda, Horibaganda Rabashikiribuzaya. Oh Jehovah Relation Tiribuzaka, Rimazakurubuzi Karabaganda. Oh Master Jehovah Relation Tiribuzaya, Rimazakurubuzi Karabaganda, Rimazakarabaganda Rushakarabaganda. Oh Master Jehovah Gai, Rimazekeribuzaya, Rimazakarabaganda, Rimazakarabaganduru Bagandu, Rimazakurubuzaya, Rimazakarabaganda, Rimazakarabaganda, Rimazakarabaganda Rabagandi, Rimazakarabaganda, Rimazakarabaganda Rabaganda Rabagandara, Rimazekiribuzaya. Oh Jehovah Jireh Gai, oh Murugu mwene hinya, Baba, hakuna mwingine kama wewe. Oh Ribazakarabaganda, oh unatupenda Jehova. Oh Ribazaya, oh Ribaganda, oh Ribazakarabaganda, oh Ribazekiribuzaya, Rimazakarabaganda, Rimakandurubuganda Rabashakarabaganda, Rima Sheketeribuzaya, Rima Zakarabaganda, Rima Zeketeribuzaya, Rima Zakarabaganda, Rima Zeketeribuzaya. Oh Master Jehovah Gai, Rima Zakarabaganda, Rima Zakarabagandu, Rima Zeketeribuzaya, Rima Zakarabaganda, Rima Zakurubuzaya. Oh Rima Zakarabaganda, Rima Zekiribuzaya, Rima Zakurubuzakarabaganda, Rima Zakarabagandi, Rima Zakarabaganda, Rima Zakurubuzaya, Rima Zakurubuzikarabaganda, Rima Zakarabaganduru Bagandu, Rima Zakarabaganda, Rima Zakiribuzaya, Rima Zakarabagandu, Ramba Shakarabaganda, Ramba Shikitiribuzaya, Rima Zakarabagandu, Ramba Shakarabagandu Rubuganda, Rima Zakarabaganda. Oh, Master Jehovah Gai, Rima Zikitiribuzaya, Rima Zakarabagandu, Rima Zakarabagandu, Raba Shakarabaganda, Ramba Shakarabaganda, Rima Zukurubuzaya, Rima Zakarabaganda, Rima Zakarabagandri Bagandu, Rima Zakurubuzaya, Rima Zakatarabaganda, Rima Zakarabagandu, Ramba Shakarabagandi, Rima Zakarabagandu Rubuganda. Oh, Master Jehovah, Master Relation Tiribuzaya, Rima Zakurubuzi Karabagandu, Ramba Shakarabaganda, Rima Zakarabaganda, Ramba Shakarabaganda, Rima Zakarabaganda, Rima Zukuturubuzaya, Rima Zakurubuzi Karabuganda, Rima Zakarabagandu, Ramba Shakarabaganda, Ramba Shakarabaganda, Rima Zakarabagandu Rubuganda, Rima Zakurubuzaya, Rima Zakarabazikarabu Zakarabuganda, Rima Zakarabazikurubuzaya, Rima Zakurubuzi Karabagandu, Rima Zakurubuzi Karabaganda. Oh, Master Jehovah, Relation Tiribuzaya, Rima Zikitiribuzika. Oh, Master Jehovah, Oh, Ribaganda, Oh, Ribakiu Master, Rima Zikitiribuzaya, Rabba Shakarabaganda, Rima Zikitiribuzaya, Rima Zakatarabaganda, Rima Zikitiribuzikarabuganda. Oh, Master Jehovah, Oh, Jehovah Jireh, Rima Shikitiribu, Rabba Shakatiribuzaya, Rima Zikitiribuzaya, Rima Zakarabaganda. Oh, Master Jehovah, Relation Tiribuzaya, Hori Baganda, Hori Baganda Rubuganda, Hori Bazakara Baganda, Hori Bazakara Baganda. Oh, Master Jehovah, Hori Baganda, Hori Bazekiribuzaya, Hori Baganda Rubuganda, Hori Bashakara Baganda, Hori Baganda, Hori Bazekiribuzaya, Hori Baganda, Harabashakara Baganda, Hori Bazekiribuzaya, Rima Zakurubuzi Karabuzaya, Rima Zukurubuzika, Rima Zakarabazakurubuzaya, Ramba Shakarabazakarabazaka, Rima Zakurubuzikarabu, Rima Zakarabagandaugai, Ramba Shakarabaganda, Rima Zikiribuzakarabaganda, Rima Zakarabazikurubuzaya. Jehovah Master Jehovah, Rima Zikiribuzakaraba, Rima Zakurubuzikarabaganda, Rima Zakarabazakarabaganda, Rima Zakarabazikarabaganda, Rima Zakurubuzikaraba, Rima Zakarabazikurubuzaya, Rabba Shakarabaganda, Ramba Shakarabaganda, Ramba Shikitiribuzaya, Rima Zakurubuzi Karabaganda, Rima Zakurubuzi Karaba, Rima Zukarabazi Kurubuzaya, Rima Zakurubuzi Karabu Zakarabaganda, Horiba Zikiribu Zakarabagando, Horibaganda, Horibazaya, Horibaganduru Buganda, Horibazikitiribu Rima Zakurubuzi Karabuzaka, Rima Zakurubuzi Karabuzaya, Ramba Shakarabaziku, Ramba Shakarabagandu, Ramba Shakarabaganda, Rima Zikiribuzi Karabuganda, Ramba Shakarabaganda, Rima zakurubuzikarabuzaya. Ramba shakarabaganda. Ramba shakarabaganda. Rima zakurubuzika. Ramba shakarabuzika. Riaba zakurubuzikaraba. Rima zakurubuzikarabuzaya. Oh Master Jehovah. Rima zakarabuzikarabuzaya. You should pray as if you will not pray again. Unafaa kuomba ni kama hutaomba tena. Rima zikiribuzaya. Rima zikiribuze karabu. Rima zakurubuze karabuzaya. Oh Master Jehovah. Rima zikiribuza karabaganda. Ramba shakarabaganda. Ramba shakarabagandu. Ramba shakarabagandu rubugandi. Riba shakarabuzi karabuzaya. Oh Master Jehovah. Riba shikiribuzaya. Oh Master Jehovah Gai. Rima zakurubuzaya. Rima zakurubuzi karabuganda. Rubuganda, rubuganda, rubuganda. Oh Master Jehovah. Rima zikurubuzi karubuzaya. Rima zakarabazi kurubuzika. Rima zakarabazi kurubuzaya. Ramba shakarabaganda. Oh Master Jehovah Gai. Rima zikiribuza karabagandu. Ramba shakarabaganda. Rima shikiribuzaya. Rima zakurubuzika karabuzaka. Oh, wewe ni Mungu mwema Jehova. Oh, matendo yako Mwokozi ni ya ajabu. Jehova ndiye mwenye nchi ya Kenya Bwana. Nchi ya Kenya ni wewe uliumba Jehova. Oh, kaumba nchi njema Jehova. Heri na milima na mabonde Mungu. Heri na milima na mabonde. Heri na mito Jehova. Heri na wanyama pori Bwana. Heri na vitu vizuri na vya ajabu. Wewe ni Mungu mwema. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu ambaye ni wa ajabu. Wewe ni Mungu ambaye ni kimbilio Bwana. Tunakushukuru Jehova. Tunakuinua Mwokozi Mungu. Hapo hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni sababu unaweza mambo yote. Jioni ya leo Jehova, tembea kwa nchi yetu ya Kenya. Angalia venye mambo iko Jehova. Waiona Bwana na waielewa. Waelewa ekonomi ya Kenya. Waelewa viongozi Jehova. Waelewa kona zote za Kenya Bwana. Kona zote za Kenya waielewa Jehova. Na wasielewa kona hizo zote. Waona kutabia kwa Wakenya na kufika mwisho kwa wengine na safari yenye wako maishani mwao. Jehova teremuka, sababu wewe ni Mungu. Tunakuita wakati huu Jehova, kama jina lako Jehova. Tunajua unaitwa mpaka na kule nje Bwana, ndio uonekane kwa kila mahali. Yote ufalme, yote maroho, yote ufalme, yote maroho. Tunaikataa isio mazuri, maro ya kidevoshiva, maro ya kiuchawi, maro ya kiuganga. Ufalme wote unaletagwa Jehova, hakuvinyiria nchi Jehova Jire na njia yote ile Bwana. Tunakemea hiyo maroho na tunaiangamiza. Hey Baganda, hey Bazaya. Jehova ni mwema. Jehova ni wa ajabu. Watu elewa kama Wakenya Mungu, watu elewa kama nchi ya Kenya, watu elewa kona zote, waelewa kanisa zako Jehova, haswa zisizo na kweli na roho wasijua na wasielewa Bwana, zile kuzirida, zile kuzishikilia, ni sababu wewe ni Mungu wa ajabu, ni sababu wewe ni Mungu mkuu Bwana. Jehova unaweza, Jehova unaweza, Jehova unaweza, Jehova wewe ni kimbilio, Jehova wewe ni tegemeo. Rimagandurubuganda, Rima shekerebozaya, Rima zakarabaganda, Rima zekereboza karabaganda, Rima zakurubozaya, Rima zekerebozaka, Ramba shakarabaganda, Rima zekerebozaya, Raba shakarabaganda, Rima zakurubozaya, Rima zakurubozikaraboganda, Rima zakurubozikarabozaya, Rima zakurubozikaraboganda, Ramba shakarabagandu, Riba shekerebozaya. Oh Master Jehovah Ngai, wewe ni Mungu mkubwa, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe Bwana ni tegemeo, wewe ni kimbilio Bwana. Pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu, pokea maombi yetu Bwana, pokea maombi ya nchi ya Kenya, pokea maombi ya viongozi, pokea maombi ya makanisa, iliyo na kweli na Roho Jehova Jire, uitetee Jehova, uipiganie vita zote. Wewe ni Mungu wakati huu Jehova, umetokea merikabu na merikabu nyingi zingine merikabu Jehova ni kutokea tu zimetokea na zikaamua Jehova Jire siwe kama Babeli, na zikaanza kujengwa Jehova, na kitu iko ni ya kwamba Babeli Jehova Jire wakati unavikanga Mwokozi inabomoka. Yote merikabu bila wewe hakuna mahali inaendanga, yote merikabu bila wewe hakuna mahali inaendanga. Merikabu zote zilizo ndani yako Jehova na ambazo uko ndani yake, mji wa Mwihoko Kenya mzima Jehova, yote madhabahu inasapoti boma kuanguka, yote madhabahu inasapoti boma kuanguka, inasapoti boma kuanguka. Jehova Jire, hiyo ni merikabu hapo hauko ndani Jehova, hizo ni Babeli, hizo ni Babeli, ribaganda ribashekerebozaya Mwihoko yote Jehova, Kenya mzima, Kiambu County, Babeli zote chini Jehova, rabaganda rabaganda, Babeli zote Mwokozi, Babeli zote walizozijenga, walijenga Babeli na wakaelekea juu, kumbe hukuwa ndani ya Babeli, kumbe hukuwa ndani pale ribaganda Jehova, yote merikambo hukuwa ndani yake haikufika Jehova, yote merikabu ilitokea na hukuwa ndani ya hiyo merikambo Jehova Jire, hata kama ilianza safari pamoja na merikabu yako, merikabu yenye ilitokea bila wewe Jehova haikufaulu Bwana. Yote merikabu isiyo yako Jehova, merikabu yote huko ndani huwa haitoboi safari, huwa haifiki Jehova. Hapo tumefika ni wewe, hapo ikanisa imefika ni wewe. Wenye wako na biashara zimeitanishwa na wewe Jehova, hapo wamefika ni wewe. Tunakushukuru Bwana, mwako tunakuinua. Rimagandu rimasheke, yote merikabu isiyo na wewe, yote merikabu isiyo kutambua, yote merikabu isiyo kutambua, yote merikabu isiyo kuheshimu, haiendagi mahali Jehova. Mamerikabu ni mengi hapo haikutambui Jehova, hapo haikuheshimu Bwana. Rimagandu rimaganda rimashekerebozaya, hizo zote merikabu haziko tena, haziko tena. Kama zile merikabu za wakati wako, kama hazikumalizia zenye hazikuwa ndani yako, merikabu yote haikutambui, roho zote hazikutambui, haziendagi mahali. Finally sinaisiaga kwa mto na sinasahaulika. Rimagandu ribazaka ribazaya rimagondoroboganda horibazaka rabaganda rimazeketerebozaya.
Mwathani tondũ Mwathani wĩna kiugo kĩa mũico kĩa bũrũri-inĩ Jehova, na wĩna kiugo kĩa mũico mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani.
Oh, wewe Ngai mũnene, wewe Ngai mwega, thiũrũrũka itũũra rĩa Kizito Jehova, ũthamake kũu Ngai wa matu-inĩ, thiũrũrũka itũũra rĩa Gakoe Jehova, kũrĩa Mwĩrigo, kũrĩa matũũra mothe Ngai makũrĩa Kang'o Ngai wa matu-inĩ, harũrũka guothe Mwathani, thamaka Ngai wa matu-inĩ, thamaka matũũra ma Bangũro, thamaka matũũra ma Kang'o, thamaka matũũra ma kũrĩa Gakoe Jehova, thamaka kũrĩa Naivasha Ngai wa matu-inĩ, thamaka kũrĩa Kairi guothe Ngai, na matũũra marĩa macirĩkairi Gĩtuamba na kũrĩa kũngĩ, igongona ciothe waba itakugocaga na mana roho, Babeli ciothe Ngai, merikabu itagwĩtigĩrĩte na itagũtambũraga Baba, wĩ wĩra gũtheria andũ na kũmanina na kũmahukia maica-inĩ maya.
Thengia Musa ũmwe gĩkĩte kĩa muoyo wake Jehova Baba Gatwaka mĩtũrĩre yakwa Jehova. Nĩ thengiũ maũndũ marĩa ũtũwĩkĩrĩte. Nĩ thengiũ Mwathani indo iria ũtũhete Jehova. Nĩndĩragũthaitha mĩtambo Reke wĩgocithie Mwathani Ngai, reke wĩke magegania Mwathani Ngai, reke andũ makũmenye kĩgongona kĩa matu, na matue Baba watuoire wĩ Jehova. Thengiũ Mwathani amekuja kuona gacamba wengine mahubiri hapa Mwathani, ngoja Mungu mwema, Mungu wa Israeli, na nĩgetha marakuoya na mararĩrũka nĩgetha Mwathani watu akakimbie Mungu mwema, wakasikie thĩinĩ rĩako Jehova, ũtuĩke Mwathani mahoyaga na roho Jehova, rĩmwe matuĩke na wothe wakwa Mwathani, nĩgetha andũ moke kũrĩ we Jehova, kũrĩ na roho Mwathani matuĩke kũhingũrwo maitho Mwathani, matuĩke kũhingũrwo na matũ mao Jehova, masikie Jesu na tuona Jehova Ngai, na nĩgetha matuĩke gũgũtũmĩkĩra Mwathani, na nĩgetha matuĩke gũgathamaka Mwathani Baba, nĩ tondũ wĩ wakwa na wĩ wakwa Jehova, onekana Mungu wa Israeli, ũgacokona kĩrathimo kĩrĩ Jehova, twĩrirĩria gũkuona Mwathani Ngai, irorũragie bishop Mwathani Ngai, nĩwe ndaigua maĩ nĩgetha nyũmba irie Jehova Ngai, Mwathani Ngai nĩtamborithĩte mũno Mwathani kuga Mwathani maranyua maĩ ma mũtu Mwathani Ngai imwahubirika baba yangu na nĩgetha makũrũmĩrĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ moke magwate kũrora igocicio Mwathani irarama Mwathani Ngai itembũrĩrĩria wĩkio
Nĩ twarega bũrũri wa Kenya, tumekataa kabisa na nchi ya Kenya, tumekataa kabisa. Watu wamesafa Jehova, rabi ya makanisa, tuliona watu walikufa Mombasa, watu mamia Jehova walikufa na wakaisha. Oh Mungu wa mbinguni, hapa Kenya kuna watu wanasaba, kuna watu wamefungwa na maibada baya ndani ya makanisa isiyo kuogopa, isiyo na kweli na roho. Jehova Jire, tunakataa kutoka leo maufalme yote, mababeli yote, tunakataa merikabu zote ambazo ziko ndani yako, tunazikataa. Jehova Jire, ulikuwa ndani ya merikabu, karibu na zile merikabu, na ukuweza kutaabika nazo. Ulitaabika yenye ilikuwa ndani yako Jehova, ama yenye ulikuwa Yenye ulikuwa umebeba watu nayo Jehova, ukaiokoa ikafika pande ingine. Jehova tunakushukuru, Jehova tunakuinua, Jehova tunakutukuza. Wewe ni Jehova, wewe ni Mungu. Rimagando, nchi ya Kenya, ona ekonomi yake Bwana. Horibaganda, Horibaganda, Horibazakarabaganda, Horibazekerebozaya, Rimazekerebozakarabaganda, Haribaganda, Horibazaka, Horibaganda, Horibozikarobozaya, Rimazokorobozikarabaganda, Rimazekerebozakarabagando, Harabaganda, Horibazikorobozaya, Rimazokorobozikarabozaya, Robozikarobozikarabozaya, Heribazekerebozikarobozaya, Rambashakarabagandu, Rambashakarabagandu, Rambashekerebozaya, Rimazakorobozika, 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 Rimazakorobozika,
Jehova Baba Orina sikiri mailikai oh sikiri ikarasarine uliseketere ukirisari masikiriya ukasaereketere ukasaele takorisa ikasaelidishikara oketere zikarikorosha rimaseketerikayasai oridishikarazaриkai ikisikatereraikota uritari masikariri ikayanasariretere oriarikotere ikasakarara ridishikaribabo riketarazaerikese ukasaeriki rabosaeriketarasika ridishikerezikiri ukosalikakarakarai
Rabashakarabaganda, Rimazakorobozika, Rimazokorobozika robozaya, Robozika robozakarabaganda, Horibazekerebozaya, Rimazekerebozakarabaganda, Horibaganda, Horibazaya,
rabashaikiriai rimashiketerikotoro ikasikarikotara iyaseketi yaririsika wakasairisikiri ikaribashiketarababozaya rinisheketerikosa rikia likasikiti walikayazaya likayondi ikaseketeriko osiariri iyarikayara erikotere rabashakatarazaya ikizikiri ikotero amashakatakoterere ikosokotorerikara asarire sheketerezikiri ozairikasikiri anashakatakotororikiri ashaiketarazika ikorimazaka yororozikirira ikisikiterezika
Rambashakarabaganda, Rimazakurubuzika, Rimazakarabaganda, Rimazakurubuzika, Rimazakurubuzika robozaya, Rimazakurubuzika robozaya, Rimazakurubuzika, Rambazaka, Rambashakarabaganda, Rimazakurubuzika, Rimazukurubuzaya, Hoiribaganda, Hoiribazaya, Horibaganda, Horibaganda, Horibazakarabaganda, Rambashakarabaganda, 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 Rambaboze Karababozaya, Rambaboze Karababozeke, Rimazokarabaganda,
ikaseketarabasikiri waramasheyarikotero akashikiri arimazikiri walisheketera arimashekendere ikasheka kutiro arimasheketarasikirira ashakeri mazalilishika asekoteriri tawala mai matata ikatawale Jehova Mungu wetu, ikatawale kila kona Jehova
Rabashakarabaganda, Rambashekerebozaya, Rimazakurubuzika, Rambashakarabaganda, Rimazukurubuzika, Rambashakagai, Rimazukurubuzaya, Rambashakarabaganda, Rimazukurubuzika,
masikiriri ukatawale mai umekumbuka ukatawale mai uikesakatarakotere rimashikaroteroiyaikata ikaseketere Jehova Baba ikisikararaiketere ikaribazikarira ujulikane wewe ni Mungu Baba yangu, ujulikane wewe unaweza maima, ikajulikane wewe unaponya ujulikane na inua Jehova maima.
Rabashakarabaganda, Rimazakurubuzika, Rambashakarabazaya, Rimazukuturubuzaya, Rambashakarabaganda, Rimazikiribuzaya, Ramashikiribuzaka, Rabashakarabazaya, Rambashakarabazaya, Rimazikarabazekarabuganda, Rimazakurubuzikarabuzaya, Rimazakurubuzikarabuzaya, Rimazikarabuzikarabuzaya, Rimazakurubuzikarabuzaya, Rimazakurubuzikarabuzaka, Rimazakurubuzikarabuzaya, Rimazakurubuzika, Rimazakurubuzikarabuzaya, Rimazakurubuzika, Rimazikurubuzaya, Rimazakurubuzikarabuzaya, Rimazakurubuzikarabuzaka, Horibazekerebuzaya,
Ora Ramashiketere Ori mashikiri rimashikarababoza rimashiketere zikajoa aisanaraika airinairankariwai aisairishikararai rinishikatere zikiri Baba Masakeshikia Aparakashokotororimasikiri iketerezikara irimoshokoria rabashairineshokorio okaribisekendere Aisana Masia Jehova Jireh alishikiri babosika O Jaina Saidi Jehova Mungu wa Israeli maima ora bashikiri zikiri
Harabazika, Harabazaya, Horibazikurubuzaya, Rambazakarabazika, Ramba zakarabagundu.
shakara babosi Asante wakati tumia nguvu zao uhudumia kigongona Jehova maima
Ramba shakarabazika. Ramba zakarabazikurubuzaya. Ramba shakarabagundu. Ramba shakarabaganda. Ramba shakarababu. Ramba shakarababuria. Rimazukarabazikурubuzaya. Raba shakarabaganda. Ramba shakarababu. Rimazukarabazaka. Ramba zakarabazika. Ramba zakarabaganda. Ramba shakarabaganda. Ramba shakarabaganda. Ramba shakarabaganda. Rimazikarabazika. Rimazakurubuzaya. Rimazakurubuzia. Rabashikurubuzaya. Hey, waweza, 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 mwamba waweza Mwokozi, waweza mambo yote, ewe mwaminifu. Mwamba waweza, waweza, mwamba waweza, mwamba waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Mwamba waweza, waweza, mwamba waweza, mwamba waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Mwamba watosha, watosha, mwamba watosha, mwamba watosha Mwokozi, watosha mambo yote, mwaminifu. Wainua, wainua, wainua Mwokozi, wainua watu wako, wewe mwamini. Wainua, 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 wainua Mwokozi, wainua watu wako, wewe mwamini. Wainua, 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 wainua Mwokozi, wainua watu wako, wewe mwaminifu. Pastor Felista, tuvugie hiyo maombi na utabarikiwa.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante Jehova.
Niguo.
Tumekuomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mahitaji ya familia zetu Jehova, na mengi Mungu mwema tumekuita juu yake Jehova Jire.
Yes.
Ni neno lako linatuambia tumbini wote Mungu wa Israeli, tusisumbuke na kula na kunywa Mungu mwema, lakini tukeshe tukiomba Baba yangu, kwa kuwa wakati Umefika Baba Mungu wa Israeli. Ni thengio Ngai, ni thengio kigongona kia matu-inĩ. Ni asante Baba kwa kuwa umetujulisha ya kwamba watu wakuombao na roho na kweli Mungu wa pamoja nao, Mungu mwema, na huwa unawavichulia siri Baba zenye huwezi vichulia wenye hawakujui, Mungu wa Israeli. Ni asante Mungu mwema kwa kuwa kuna siri umefanya tuombee nchi yetu kwa ajili yake, Mungu wa Israeli. Ni asante kwa kuwa kuna mambo unaenda kutenda, Mungu wa Israeli. Sifa na utukufu ni zako, Mungu mwema. Ni asante kwa kusikia na kujibu maombi yetu Baba. In the mighty name of Jesus tumeomba hata na kuamini.
Amen.